Safari yetu leo itakuwa kule China, kisha tutaelekea kule nchini Brazil, halafu tutaelekea hapa nyumbani. Sasa ndugu yangu, hapa nyumbani nianze kuwapanga tu kama umeitwa katika usaili, kama umeomba ajira katika ofisi fulani, taasisi fulani, ndugu yangu jipange huko na kwenda. Hao wanaoendesha zoezi la usaili hawa inategemea siku hiyo ameamkaje. Unaweza ukajikuta hasira zote anakumalizia wewe. Sasa tutapokutana hapo baada ya kutoka kule Brazil, basi itategemea na wewe utaingiaje katika ofisi ambayo leo umeitwa huko kwenda kuangalia utapata au upati. Kule Guangzhou, kampuni moja kubwa ya kibiashara katika jimbo la Guangzhou nchini China imeingia matatani baada ya kutoa tangazo la nafasi za kazi, huku ikiwaonya watu wenye nyota ya mbwa wasijisumbue kabisa kuomba nafasi hizo. Unaweza ukaishangaa hii nyota iko huko China. Kwa mujibu wa mpangilio wa nyota za watu kwa utamaduni wa nchi ya China. Ninarudia, kwa mujibu wa mpangilio wa nyota za watu katika utamaduni wa nchi ya China, watu wenye nyota ya mbwa ni wale waliozaliwa kuanzia mwaka 1982, 1994, 2006 na mwaka wa 2018. Tangazo hilo ambalo linahitaji wafanyakazi wengi wa sayansi ya kompyuta ambao watalipwa mshahara wa kuanzia shilingi milioni 37 limetoa msisitizo mkubwa kwa wenye nyota ya mbwa wasithubutu kuomba ajira. Hali hiyo ilisababisha vyama vya wafanyakazi wa Guangzhou kuingilia kati na kutaka kujua ni kwa nini kampuni hiyo imetoa tangazo hilo la kibaguzi. Ofisa wa uhusiano wa kampuni hiyo aliwaeleza viongozi wa vyama hivyo kwamba wameamua kutowaajiri watu wenye nyota ya mbwa kwa sababu mmiliki wa kampuni hiyo ana nyota ya nyoka aina ya dragon ambayo inazidiwa nguvu na watu wenye nyota ya mbwa. Kwa hiyo sasa mmiliki hapa kaingiwa na hofu kwamba wenye nyota hii watanizidi maarifa. Lakini kule Brazil, baba wa mshiriki mmoja wa mashindano ya urembo katika jimbo la Altamira huko nchini Brazil amewafyatulia risasi majaji wa shindano hilo baada ya binti yake kushika nafasi ya 4. Kabla ya kufyatua risasi hizo na kuwajeruhi majaji kadhaa, baba huyo ambaye anaitwa Sebastião Francisco pamoja na mashabiki kadhaa wa mashindano hayo walipiga kelele za kuonyesha kutokubaliana na uamuzi wa majaji hao ya kumpa nafasi ya 4 mrembo huyo. Lakini pamoja na kelele hizo, majaji walishikilia maamuzi yao, na hapo ndipo mzee Sebastião alipotoa cha moto kibindoni na kuanza kurusha njugu, yani risasi, katika meza ya majaji. Bahati nzuri risasi hizo ziliwapunyua majaji yao pua na masikio na kuwatia majeraha madogo kabla ya polisi kumwahi mzee huyo kwa kumtwanga risasi katika mkono wake na kuzima tukio hilo. Najua wanapoendesha mashindano kama haya inabidi umakini wa hali ya juu. Wanafahamu wataalamu ambao wameendesha mashindano haya, akina Bosco, akina Kalikumtima, wakina Ben, wanajua namna ya kuendesha mashindano haya. Ukimaliza hapo watu wanatoka na furaha. Sasa likienda kinyume, basi wanakuja juu watu. Mzazi huyu akaona msimtanie, mtoto wangu ni mrembo, mrefu, nywele zimemwagika, maswali ameajibu vizuri, anatembea kwa kunyata jukwani kama ambavyo inatakiwa, mnamtupa wanne, msimtanie nyie. Akatoa kibindoni bwana, akazirusha meza ya majaji. Majaji nao wako fasta, wakaanza kukwepa, zikawapunyua pua na masikio, ila kulikuwa na wanausalama wakamwahi mzee kwa kumtandika risasi katika mkono alikuwa ameishika bastola ile. Ni saa 2 na dakika 5 msikilizaji, 2 na dakika 5. Si huko tu ambapo majaji wa shindano la urembo wamekoswakoswa na risasi huko Brazil kwa sababu ya mzazi kutoridhika na mtoto wake kushika nafasi ya 4. Hapa kwetu Tanzania, baadhi ya mameneja uajiri wasipokuwa makini na maswali yao, nao ipo siku watakuja kurukiwa na ngumi za shingo tena ndani ya ofisi zao. Nalisema hili kwa sababu kuna jamaa waliandika barua za kuomba kazi katika taasisi fulani, siku ya siku akaitwa kwa ajili ya usaili. Sasa kila aliyeingia katika chumba cha usaili alitoka akiwa kwa furaha kwa hasira. Kila aliyeingia katika chumba cha usaili alitoka akiwa amefura kwa hasira, kwa sababu wa kwanza alipoingia tu katika chumba kile aliambiwa hapo alipo hana kazi, lakini ana kitambi na amenenepa sana. Sasa anatafuta kazi ya nini? Au anatafuta sehemu ya kuwa anapunga kiyoyozi? Wa pili alipoingia aliambiwa anaendaje katika usaili, kavaa suti nyeusi na tai, au anataka kuwatisha wanaofanya usaili. Watatu alipoingia yeye aliambiwa meneja wa kampuni hiyo hana kipara, ila yeye muomba kazi ana kipara. Sasa nani ataonekana kamwajiri mwenzake?
Wanne alipoingia aliambiwa anaonekana ni mwembamba mno, anataka kunenepea katika kampuni hiyo. Watano aliambiwa toka ameingia katika chumba cha usaili kanuna tu muda wote, kwani mle ndani kuna mtu ana ugomvi naye. Watano yeye aliulizwa anashabikia timu gani hapa nchini, akasema Yanga. Akaulizwa tena anampenda mchezaji gani, akasema Debora Fernandez wa Simba. Basi jopo lote waliokuwa wakimfanyia usaili wakaja juu, huku anamwambia anaweza sio mwaminifu na mtiifu kwa taasisi moja. Ndugu yangu, kama nao umeitwa leo, jipange.